Siku ya tarehe 9 mwezi Januari mwaka 2007, mtaalam Steve Jobs alisimama mbele ya umati wa watu huko San Francisco nchini Marekani na kuzindua simu ya kwanza kutoka kampuni ya Apple iliyopewa jina la iPhone, simu ambayo kwa miaka 16 tangu ingie sokoni imefanya mapinduzi makubwa kuanzia ubora mpaka kwenye mauzo. Miaka 4 baada ya kuizindua iPhone, yaani siku ya tarehe 7 Juni mwaka 2011, Steve Jobs akiwa amevaa nguo zake maarufu alisimama tena mbele za watu na ulimwengu na kuweka wazi mipango ya kampuni ya Apple kujenga jengo la kipekee ambalo litakuwa la kihistoria kwa miaka mingi ijayo. Jengo hili litakuwa makao makuu ya kampuni ya Apple ambayo sasa ilikuwa na wafanyakazi wengi sana. Steve alieleza kila kitu kuhusu jengo hili ambalo litakuja kuwa eneo linalofahamika kama Apple Park, lakini kwa bahati mbaya sana, hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kuonekana hadharani akizungumza na umati wa watu, kwani miezi 4 baadaye gwiji huyu alifariki dunia. Licha ya kuwa Steve alifariki kabla ya jengo kukamilika, watu waliofika katika jengo hili wanakiri kuwa ni ngumu kutokuona mawazo yake kupitia jengo hilo, kwani kila alichoeleza katika mkutano kilionekana kwa vitendo kupitia Apple Park. Jengo hili lina nini cha kipekee? Wacha tufahamu kila kitu kulihusu, lakini kwanza wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu walionifollow kupitia ukurasa wangu kwa jina la Justin Shedi, kisha wakanitumia ujumbe DM kuwa wamenifollow. Salamu zikufikie Cadet Kabelege, salamu zikufikie rafiki yangu Musa Bahengwa, salamu zikufikie Mwamba Mr. Right, salamu zikufikie Lee Classic, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Nothing University tunafundisha mifumo ya kimataifa ya kuzalisha pesa inayotumiwa kwa asilimia 100 na matajiri wote duniani. Kozi hizi ni kama ads revenue, drop shipping, freelancing, affiliate marketing, forex trading, social media marketing agency na cryptocurrency. Ni mwaka wa tatu hakuna taarifa mbaya kuhusu chuo chetu, iwe kwa upande wa serikali au wanafunzi, na kwa ubora tunashikilia namba 3 Afrika ya Mashariki, na hii ni kwa mujibu wa ripoti za Crunchbase 2023. Ili kujiunga na chuo chetu, hakikisha una shilingi 30,000 tu ya usajili. Isipokuwa kwenye kozi ya forex utalipia shilingi 200,000. Ufadhili wa masomo yenu unatoka kampuni ya Vanguard na BlackRock, ikiambatana na posho za wiki kwa wale wanaosoma forex. Awamu hii tunatarajia kusafirisha wanafunzi 50 badala ya 15 kama ilivyokuwa katika muhula ulioisha, ambapo wanafunzi walipata ajira katika vituo mbalimbali Marekani, Ujerumani pamoja na Japan, watano wakiwa forex trader na 10 kutoka kozi nyingine. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799. Karibu Nothing University. Kabla hatujafika kwenye jengo jipya lililoko Apple Park, naomba nikurudishe nyuma kwenye historia ya majengo yaliyotumika na kampuni ya Apple. Kwanza kabisa, Steve Jobs na rafiki yake Steve Wozniak walianzisha kampuni yao katika gereji ya nyumba ya kina Steve Jobs. Miaka mingi baadaye, wakaja kwenye majengo yaliyopo katika eneo lililofahamika kama Apple Campus, katika majengo yaliyojengwa mwaka 1993. Kadri siku zilivyozidi kwenda, kampuni ilikuwa inaongezeka, hivyo namba ya wafanyakazi pia ilizidi kuwa kubwa kuliko uwezo wa majengo kuwabeba. Hivyo ili kutatua hili, Steve Jobs na uongozi wa Apple wakaanza kununua majengo yaliyowazunguka. Baada ya muda wakajikuta wana majengo kadhaa katika eneo hilo, lakini yaliyotengana tengana. Hii ilifanya kuwe na ugumu kwa wafanyakazi kushirikiana kwenye baadhi ya mambo, kwani mtu alilazimika kusogea umbali fulani kutoka ofisi moja kwenda nyingine. Hii ilifanya Apple waone kabisa wanahitaji kujenga jengo kubwa litakalotosha wafanyakazi wote, na uhitaji huo unatufikisha moja kwa moja mpaka mwaka 2011 ambapo Steve Jobs anatangaza ujio wa jengo jipya ambalo litakuwa kwenye eneo linalofahamika kama Apple Park. Kupata jengo jipya haikumaanisha wanataka kuvunja yale ya zamani yaliyopo eneo la Apple Campus, bali walitaka kupata eneo jingine ili waweze kujenga jengo kubwa litakalotosha maelfu ya wafanyakazi kwa pamoja. Kwa bahati, Apple akapata ardhi ambayo haikuwa mbali sana na eneo ilipo Apple Campus. Eneo hili lilikuwa milki ya kampuni ya Hewlett and Packard ambayo ilikuwa inafunga ofisi zake. Steve Jobs mwenyewe alienda kuangalia eneo hilo na alilipenda sana kwa sababu miaka ya nyuma mmoja wa waanzilishi wa kampuni hiyo, Bwana Bill Hewlett, alimpa kazi Steve Jobs katika kampuni yake. Hivyo Steve alifurahi sana kupata nafasi ya kununua eneo ambalo mwanzo aliwahi kuwa mfanyakazi wa kawaida. Sasa tayari washapata eneo, tuje kwenye jengo lenyewe. Steve Jobs alitaka jengo hili liwe la aina yake ambalo litawakilisha hadhi ya kampuni ya Apple. Hivyo wakiwa na Bwana Jony Ive ambaye alikuwa kiongozi wa ubunifu wa bidhaa za Apple wakati huo, wakamtafuta mbunifu wa majengo aitwaye Norman Foster. Sasa Foster hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu maarufu na mzito sana katika ubunifu wa majengo, na majengo aliyoya design ya kipekee sana na yamekuwa alama kwenye miji yaliyosimama. Kwa kuwa Apple walikuwa washaonja hasara za kuwa na majengo mengi ya ofisi, sasa walitaka kuwa na jengo moja kubwa ambalo linaweza kubeba wafanyakazi mpaka 12,000. Na eneo hili ambalo sasa walianza ujenzi lilifahamika kama Apple Park, ambalo limesimamishwa majengo kadhaa ambayo yanatumika kwa mambo mbalimbali, lakini jengo hasa linalowavutia wengi na ambalo limekuwa alama ya makao makuu ya Apple ni hili la duara ambalo linaitwa The Ring. Jengo hili ni la duara kabisa na limegawanyika katika sehemu 9. Jengo hili halina ukuta bali limejengwa kwa vioo, hivyo mtu akiwa ndani anaweza kuona nje kwa mtindo wa panorama. Kutembea katika mzunguko mzima wa jengo hili inaweza kukuchukua mpaka dakika 15. Ndani ya jengo hili kuna nafasi kubwa sana ya watu kufanya kazi. Steve Jobs alitaka kupiga ndege wawili kwa jiwe moja, hivyo alibuni sehemu za kufanyia kazi za wazi ambazo mtu akiamua anaweza kutulia na kufocus na kazi zake, lakini akigeuka tu tayari anakuwa mbele ya wafanyakazi wenzie na wanaweza kudiscuss mambo mbalimbali. Lakini pia mfanyakazi huyu anaweza kuamua kwenda meza yoyote ambayo itakuwa wazi, kwani ni mara chache sana kuona meza zote zimejaa. Jengo hili linashikilia rekodi ya dunia kuwa jengo la kipekee lenye vioo vikubwa mbinuko, yani curved, na hii ni kutokana na umbo lake la duara. Matumizi ya vioo vingi katika jengo hili yanayoruhusu wafanyakazi kuonana na kuona nje yana faida yake, lakini pia kuna hasara, kwani baadhi ya wafanyakazi walidai mtindo huo wa jengo unawapunguzia uwezo wa kufocus na kazi, kwani mtu anakuwa anashawishika kutazama nje na kuona kila kinachoendelea. Lakini pia kuna baadhi ya wafanyakazi waliwahi kuumia kwa kujigonga kwenye vioo hivi, kwani mtu akiwa na haraka anaweza sahau kuwa kuna kioo mbele yake. Hii iliwafanya baadhi ya wafanyakazi wakaanza kubandika sticking notes, yaani vikaratasi fulani katika vioo ili kujua kuwa mbele kuna kioo. Vikaratasi hivi vilikuja kuondolewa kwani vilipingana na namna Apple walivyotaka jengo lao liwe. Jengo hili lina sehemu kubwa sana ya kulia chakula, hivyo kila mfanyakazi analazimika kufika katika eneo hilo ili kupata mlo wake wa siku. Kwa wale walio mbali na eneo hilo, inawalazimu kutembea umbali fulani ili kukifikia chakula, lakini eneo hili pia linadaiwa kuwa sehemu nzuri sana ya watu kujumuika pamoja. Licha ya kuwa jengo hili la The Ring ni ghorofa 3, eneo hili la restaurant halijawekwa kuwa na ghorofa, hivyo ni jengo kubwa sana lenye uwazi sehemu ya juu, huku likiwa na milango mikubwa ya vioo inayoweza kufunguka na kujifunga. Juu ya jengo hili kumetandazwa solar panel kwa ajili ya kuzalisha umeme unaotosha kabisa kuendesha shughuli zote za wafanyakazi. Katikati ya mduara wa jengo hili kuna park, sehemu yenye uoto ambao Steve Jobs aliuweka kuakisi mandhari ya maeneo aliyokulia huko California. Katikati ya eneo hilo kuna sehemu ya watu kufanyia matamasha, ambapo kuna jukwaa kubwa kabisa lililotengenezwa likiwa na rangi zinazoendana kabisa na nembo ya kwanza ya kampuni ya Apple. Pia kuna miti mingi sana iliyochaguliwa kiustadi ili kutosababisha ukame. Pembeni yake kuna kisima cha duara ambacho kitasaidia sana katika kusababisha uoto upate maji ili kuendelea kutunza ukijani wake. Pia kuna kafe mbili katika pande mbili tofauti, lakini pia kuna eneo lina miti 800 ya matunda mbalimbali. Nje ya mduara huu kuna majengo mengine. Kuna jengo la wafanyakazi kufanyia mazoezi ya kila aina, yaani mpaka yoga. Lakini pia kuna viwanja vya kucheza michezo kama vile volleyball, Basketball pamoja na soka. Katika upande mwingine wa duara kuna jengo linaloitwa Steve Jobs Theater ambalo hata watu wasio wafanyakazi wa Apple wanaruhusiwa kuingia. Jengo hili pia ni la vioo ambalo chini yake kuna ukumbi wa kuchukua watu mpaka 1000. Sasa kama unavyojua, kila watengenezaji wa bidhaa hutunza siri ya tafiti zao na bidhaa zinazokuja, na si kila mfanyakazi anatakiwa kujua. Hivyo kwa upande wa kampuni ya Apple, wafanyakazi wanaohusika na kazi hizi wao wana jengo lao linalojitenga ambalo si la vioo, na huko ndiko ubunifu hufanyika katika kuamua nini kiongezeke kwenye bidhaa zao. Kwa wingi wa wafanyakazi wa eneo hili, unaweza kushangaa kwa nini hakuna magari yaliyopaki nje, na hii ni kwa sababu kuna eneo kubwa sana la parking lililowekwa chini kwa chini, lakini pia kuna majengo mawili yameandaliwa kwa ajili ya watu kupaki magari yao. Jengo hili lilitumia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 5 na hivyo kufanya kuwa moja ya majengo ghali zaidi duniani. Mpaka kukamilika lilitumia miaka 4, na kwa bahati mbaya sana Steve Jobs hakuwa hai kuona maono yake yakiwa katika vitendo. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, unapenda jengo gani nilifanyie video? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.